Wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu. Umesema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yao yanapita na spidi.
Hapa sio kikwazo tu hichi tulichonacho na kijiji wa hapa, bali kuna daraja liloharibika ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana huko. Hospitali ya Berega wananchi wanapata tabu sana, hamna mawasiliano kati ya kijiji cha Berega Mission kuja huku, na ndio kuna hospitali tunayoitegemea.
Kila injinia ana eneo lake la kufanya na mna hela za road fund. Kuanzia leo, injinia yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo hiyo original manager hana. Wala msiulize. Barabara ikikatika ya Trunk Road na manager yuko kule, au ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Pwani, ametoka wapi, siku hiyo muandikie barua ya kuacha kazi, ili watu waanze kujifunza namna ya kusimamia kazi zao. Hebu mpe mic mmoja azungumze.